Tosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha wananchi wake wanapata maji safi na salama, imeendelea kutekeleza miradi kadha wa kadha ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam ikiwemo eneo la Tegeta.
Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Imepunguza adha ya maji kwa wananchi, maji safi yatiririka. Wizara ya Maji heko, kazi inaendelea na mtu wa mama ndoo. Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa kwa kasi. Pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Maabara za ubora wa maji zenye ithibati zimeongezeka. Mjini hadi vijijini maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, Rais Mama Samia.
Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira mkoa wa Dar es Salaam DAWASA imesimamia ujenzi wa vituo vya utunzaji wa usambazaji maji katika maeneo ya Wazo, Vikawe, Mbweni na Tegeta A.
Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee,
Katika eneo la Wazo, ujenzi unaendelea wa pampu maalumu ambayo kitaalam inajulikana kama booster pump, itakayosaidia msukumo wa maji kwenye matenki yaliyopo maeneo hayo.
Kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania, maji safi na salama,
Hii ni barabara ya kuelekea Wazo ambapo wakandarasi wanaendelea na ujenzi wa kituo cha msukumo wa maji kwa kuvusha bomba chini ya barabara kwa ustadi wa hali ya juu.
gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu, ndiyo dira yetu. Mageuzi kwenye sekta ya maji ni jukumu letu sote, tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai,
Kazi hii inafanywa kwa umakini wa hali ya juu kwa kuhakikisha shughuli zingine za kijamii zinaendelea.
itawezesha utendaji na utoaji wa huduma bora mjini hadi vijijini.
Kazi ya ulazaji wa mabomba ya maji eneo la Tegeta A linaendelea kuhakikisha usambazaji wa maji kwa wakazi wa eneo hilo unakuwa wa uhakika. Hii ikiwa ni pamoja na usimamizi makini na matumizi ya vifaa vinavyokidhi mahitaji.
Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee,
Ulazaji wa mabomba hayo unaenda sambamba na ujenzi wa tenki la kuhifadhi na kusambaza maji lililopo eneo hilo la Tegeta A. Lita za maji takriban milioni 5 kuhifadhiwa ndani ya tenki hilo kwa ajili ya kusambazwa kwa wakazi wa Tegeta. Usimamizi huu unaongozwa na watendaji wa ofisi ya DAWASA Mabwepande ambayo inafanya kazi kubwa kuhakikisha utekelezaji wa mradi unakamilika kwa wakati.
Maji safi na salama kwa gharama nafuu, ndiyo dira yetu, dira yetu, Wizara ya Maji.
Mkoa wa Mabwepande una jumla ya wateja 11,100 kwa sasa, lakini tunaendelea kufanya maunganisho kwa kutumia miradi ya ndani kwa ajili ya kuweza kuwafikia wateja zaidi. Kwa eneo letu ni wanufaika wa mradi mkubwa unaoendelea wa Benki ya Dunia, ambao mradi huu unahusisha maeneo ya kuanzia Bagamoyo mpaka Makongo. Kwa mimi kwa upande wa Mabwepande inaitwa zoni ya Bunju, ndio nanufaika nayo. Kwa zoni ya Bunju kuna maeneo ambayo hayakuwa na huduma ya maji kabisa, mfano eneo la Mbopo na eneo la Kinondo. Maeneo haya hayakuwahi kuwa na maji kabisa. Mradi huu umefika takriban wateja 6,000 tunategemea tutaunganisha kupitia mradi huu mkubwa. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo, mfano eneo la Mji Mpya ambao ni sehemu ya mtaa wa Kata ya Mabwepande kuna huduma ya maji, lakini si maeneo yote ambayo yalikuwa yamefikiwa. Kupitia mradi huu wa Benki ya Dunia, maeneo haya sasa yote yanaenda kuwa covered. Lakini pia tuna maeneo mengine, mfano kama eneo la Bunju mkoani, eneo lilikuwa lina mgao wa maji. Kwa sasa kupitia mradi huu tayari tumekwisha laza mabomba, maeneo haya yataenda kunufaika na mradi huu. Kwa pamoja na maeneo yale ambayo hayakuwa na huduma, sasa huduma itakuwa imefika. Lakini pia kwenye maeneo ambayo yalikuwa yana huduma lakini si maeneo yote ambayo yalikuwa covered, yatakuwa covered. Lakini pia manufaa makubwa ya mradi huu ni kuongeza hali ya msukumo wa maji. Awali ukiangalia aina ya mabomba yetu ambayo tulikuwa tunatumia mwanzoni yalikuwa ni mabomba yenye kipenyo kidogo. Mfano kwenye line za inchi 8 sasa hizi zimekuwa doubled. Kuna line za inchi 16. Kwenye sehemu ambayo tulikuwa na line ya inchi 1 au inchi 1.5, sasa hizi tuna line ya inchi 2.5 mpaka inchi 4. Kwa utakuja kuona moja kwa moja mradi huu unaenda kuimarisha sana hali ya upatikanaji wa maji kwenye maeneo haya. Lakini pia maji sasa yataweza kufika mbali zaidi. Kuna maeneo ambayo tunapata maji kwenye low pressure sana. Kwa sasa tutakuja kupata msukumo mzuri na maji yatafika mbali zaidi. Kama nilivyokuwa nimeainisha maeneo mwanzo ambayo hayakuwahi kuwa na huduma, maeneo ya Mbopo na Kinondo sasa naenda kupata huduma ya maji.
Kwa sasa, hali ya maji ipoje katika eneo la Mabwepande?
Kupitia mradi huu tunategemea kuunganisha wateja takriban 6,000. Mpaka sasa tayari tumeunganisha wateja 3,500 na kazi inaendelea, mkandarasi yuko site anaendelea kufanya maunganisho. Na kama unavyofahamu, sio kwamba mradi utakapokuwa umekwisha basi tutakuwa tumeishia hapo, hapana. DAWASA kupitia wataalamu wetu wa ndani tutaendelea sasa kuwafikia wateja wengi zaidi. Kwa hiyo ni matarajio wateja wengi zaidi tutaunganisha kupitia mradi huu. Lakini pia maeneo ambayo yanaonekana kwamba mradi huu haujapita kwa sasa, DAWASA kupitia wataalamu wetu wa ndani tutafanya extensions kuwafikia wateja wetu wote. Kwa hiyo mradi huu utakuwa ni mwendelezo wa miradi yetu mingine midogo midogo ya ndani kuweza kuwafikia wateja wote.
Ujenzi wa tanki kubwa la maji lenye uwezo wa kuhifadhi takriban lita milioni 5 za maji unaendelea kutekelezwa eneo la Mbweni. Kukamilika kwa mradi huu utawahakikishia wakazi wa eneo hilo kupata maji kwa uhakika.
Ndiyo dira yetu, ndiyo dira yetu. Mageuzi kwenye sekta ya maji ni jukumu letu sote.
Serikali imeendelea kuimarisha usambazaji wa huduma ya maji safi na salama kwa kuendelea kujenga tenki lingine katika eneo la Vikawe, ambapo pia lita za maji takriban milioni 5 zitahifadhiwa na kusambazwa kwa wakazi wa maeneo hayo.
Sekta ya maji ni jukumu letu sote, tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai.
Wakazi wa eneo hilo ambao ni wanufaika wa miradi hii ya maji wanaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa jitihada zake za dhati katika kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama.
Kabla ya kuletewa maji na DAWASA tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunaenda kuchota maji kwenye madimbwi, mvua zikinyesha sehemu zinazotuama maji ndo tunachota maji pale, tunakuja kufanyia shughuli za ufyatuaji wa tofali na ujenzi. Ila toka DAWASA tuletee maji, adha hiyo imeshaisha, niseme imeshaisha kwa sababu akina mama wanachota maji hapa ambao bado hawajavuta mabomba nyumbani kwao, maji yanatoka masaa 24. Kwa hiyo tunaishukuru DAWASA pamoja na serikali kwa ujumla kwa kufanya jambo hili hapa. Ni jambo jema ambalo litafanya wakina mama wasahau ile adha ya maji. Maji haya yanatusaidia kwa sababu hawa wafanyakazi wanatumia haya ya kunywa, wanatumia haya ya kufyatulia tofali. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Mwanzo tulikuwa tunatumia maji ya chumvi ambayo kwenye viwango vya tofali hayaleti viwango vizuri. Ila sasa hivi tunatumia maji safi na salama ya DAWASA kwa ajili ya kufyatulia, na haya tunatumia kwa mahitaji yote, kunywa, kufanya nini. Kwa hiyo tunaishukuru serikali.
Wakandarasi nao wapo makini wakiunga mkono juhudi za serikali katika utekelezwaji wa miradi hii.
Ongezeka mjini hadi vijijini, maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Maji, Safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu, ndiyo dira yetu, dira yetu Wizara ya Maji. Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu, ndiyo dira yetu. Mageuzi kwenye sekta ya maji ni jukumu letu sote, tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai, tulipe bili zetu kwa wakati, itawezesha utendaji na utoaji wa huduma bora. Mjini hadi vijijini maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, maji, safi na salama, safi na salama ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu, ndiyo dira yetu, Wizara ya Maji. Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania. Maji mjini hadi vijijini, maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, maji, safi na salama, safi na salama ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania.